Habari wakati kama huu, mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, karibu sana kwenye Jagina, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kutazama vijana wapambanaji kwenye nyanja moja ama nyingine. Na leo hii nipo Goba jijini Dar es Salaam, panafahamika kama Goba Kulangwa, kilomita 3.5 kutokea Goba njia nne. Na kutana na dada yetu anafahamika kama Neema Mathias kutoka Ned Company. Unajua anahusika na nini? Mimi na wewe tuungane mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana. Goba ndo sehemu ya kishua, Goba sehemu ambayo mijengo yake imekaa mzee wangu. Ukifika huku lazima upagawe, panaitwa Goba Kulangwa. Nakutana na Neema, mambo?
Safi.
Hongera na kazi.
Asante.
Safi.
Safi kabisa.
Nafurahi kukutana na wapambanaji wanawake. Umeona? Kuna ule msemo zamani unasema mwanamke akiwezeshwa anaweza. Siku hizi hawezeshwi, mwanamke anajiwezesha mwenyewe, alafu wanaume ndio wanafuata. Hongereni sana katika hili hapa. Na tamani kukufahamu kwa majina halisi, historia yako kifupi, pale ulipozaliwa, ulisoma wapi na mpaka hapa ulipofikia. Lakini natamani nianze kufahamu kwanza ulizaliwa wapi na umesoma wapi?
Kwa majina naitwa Neema Mathias, ni mzaliwa wa Mwanza, ni mke na mama watoto watatu. Kielimu niko na Masters in Business Administration. Nilipata pale chuo cha uhasibu Arusha. A level nilisoma Kilakala Secondary School.
Morogoro.
Yes. O level nilisoma St. Anton Secondary School na primary nilisoma Kurasini Primary School.
Nazisikia cent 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 tu hapo. Kwa nini cent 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 sio zingine? Tunaamini wanaosoma cent cent kidogo maisha ya kishua au.
Na sio kivile, ni kawaida tu. Kwa kipindi hicho nadhani wazazi waliona hiyo ni shule bora kwa kunipeleka mimi. Yes.
Hujai kufeli wewe kurudia rudia madarasa?
Sijarudia madarasa.
Kwa umesoma yani ile kwenye mtiririko straight yani.
Nashukuru Mungu kwa hilo. Yes, yeah.
Wachache sana kwenye dunia. Wengi wetu tunasomaga elimu zetu tunazijua wenyewe. Kuna muda unatamani hata uache shule kwanza alafu unarudi. Anyways, okay. Katika njia yako yote uliosoma, umenitajia sehemu ulizosoma zote ni senti senti senti. Ulikuwa na ndoto ya kuwa mjasiriamali?
Kiukweli kipindi niko huku shule za chini, O level na primary, sikuwa na wazo la kuja kuwa mjasiriamali. Ila nilivyofika chuo, sijui, but nilikuwa tu mwenyewe nafikiria kwamba nikishamaliza chuo nitaajiriwa labda miaka kadhaa alafu nitajiajiri. Though sikuwa exactly najua kwamba nitajiajiri kwenye sekta ipi, lakini tu nilikuwa na mawazo kwamba nitajiajiri. Tena nilikuwa najiwekea certain maybe nitafanya kazi like 5 years then nitajiajiri.
Nini ulikuwa unakiona 5 years then ujiajiri? Kuna mtu anatamani akiajiriwa ndo okay, Mungu asante, mimi nimeshafika, nasubiri nikistaafu pensheni yangu itakujaga. Wewe kwa nini ulikuwa unatamani kufanya kwa muda mfupi alafu baadaye ujiajiri?
Sina jibu exactly, lakini tu basi tu kiakili nilikuwa sipendi yale maisha ya kwenye ajira. Maybe nilivyokuwa naona labda watu wanaonizunguka life yao ya labda kwenda kazini asubuhi, usiku hivyo, labda inawezekana ikawa ni hivyo. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana niwe na kitu changu mwenyewe cha kufanya, niwe na, yani nijiajiri mimi kama mimi.
Sawa. Kila mwenye ndoto huwa anakuwa anaanza kuisimamia kutokea kwenye eneo fulani. Wakati uko primary hukuweza kuwa mjasiriamali kwenye hizi shule za awali. Huku mbele ulikuwa unatamani kuajiriwa, lakini ufanye muda kadhaa then ujiajiri. Kuna effort yote ulikuwa unaonesha ili kuhakikisha kwamba unasimamia hii ndoto yako?
Nilianza kidogo kidogo. Kuna kipindi nilivyokuwa chuo kwenye ile mwaka wa mwisho likizo ndefu, nikaona ile ni likizo ndefu, nikaanza kufanya biashara za mambo ya M-Pesa na Tigo Pesa. Kwa hiyo nikatafuta frame ambayo ya bei haikuwa kubwa sana, nikatafuta na mdada nikamweka pale akaanza kufanya ile business call. Likizo ilivyoisha nayo ndo nikaachana na hiyo business, nikarudi tena chuo.
Kipindi huko likizo ukawa unafanya hiyo, kwa nini uliangalia hicho kwa haraka haraka na isiyo labda biashara nyingine au ujasiriamali mwingine? Niona umeangalia kitu fulani hivi cha mzunguko wa pesa. Niliashumu labda ungekuwa unatengeneza, najua masuala ya chuo, unaweza ukajikuta mtu na wasuka dada wenzio na wasuka wanakupa hela, au labda unatengeneza urembo fulani unauzia sio eleni nini. Wewe uko kwenye mzunguko wa pesa tu hapa. Uko na ubunifu wowote au labda ndio kwa sababu ya muda au nini kilikuwa kinafanya ukatazama kwenye jicho lako likaona kwenye upande huo?
At that moment Nilikuwa sina mawazo mengine tofauti, alafu pia muda. Kwa hiyo kwa sababu kipindi cha likizo nilikuwa niko nafanya field.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona tu labda nifanye na part time business hiyo ya kuongezea pesa kidogo, kwa sababu tulikuwa tunategemea tu boom. Kwa hiyo ndo nikafanya hiyo kwa muda mfupi.
Okay.
Yes.
Ilikuwa inakulipa vizuri kabisa au ndo afadhali tu nami nionekane kuna kitu nafanyaga?
Kidogo, kwa sababu si mtaji haukuwa mkubwa, kwa hiyo ni hela ndogo ndogo, kwa hiyo hivyo, kwa hiyo ndo hapo ndo nikaanza kujifunza taratibu taratibu.
Mtaji ilikuweje? Mimi nafahamu chuoni jinsi ya kukusanya mtaji ni changamoto. Kwa sababu hamna mzazi unaweza kumwambia eti baba mimi niko chuo pale nataka nipate hela fulani, au mama si nataka nipate hela fulani nifanye biashara. Mama anauliza ameenda kusoma kufanya biashara. Kuna maswali mawili hapa mzazi akajiuliza. Ulikuwa unafanyaje au ulifanyaje fanyaje mpaka ukaweza kupata mtaji wa kuanzisha hiyo biashara yako kidogo ya masuala ya miamala?
Ni boom tu kidogo kidogo nilikuwa najibadabana, kwa sababu pia M-Pesa, Tigo Pesa hahitaji mtaji mkubwa. As long as ukishapata zile lines, ukiwa na kiasi kidogo unaweza ukawa hata na mtaji wa 200,000 ukaanzisha. Kwa hiyo hiyo hela ya mtaji kidogo at that moment ilikuwepo.
Kwa hiyo hiyo boom ukawa unajikusanya kusanya kidogo unaweka.
Pia field nilivyokuwa nafanya kuna hela kidogo tulikuwa tunalipwa kama ya transport na chakula kidogo allowance. Kwa hiyo hizo hizo pia nilivyochanganya changanya.
Maisha ya chuo ni ya starehe, Neema. Yaani maana ulikuwa ubenyi wewe mtu gani unapata hela unakaa tu chuo hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunawapaga majina ya kilokole. Utasikia yule unamfananisha na mwimba kwaya fulani. Nani yule? Wewe ulikuwa upendi labda kujiacha, maana najua chuo kuna ile mob psychology. Tumepata boom kidogo kwenye masuala ya masomo, afu nyingine leo club atanijua. Sijui zile, yeah, najuaga maisha ya chuo. Uliwezaje kuweza kupambana hivyo mpaka ukaweza kutunza hiyo pesa katika kipindi ambacho unakutana watu ambao wanapenda starehe chuo, wanapenda kujiacha, wanapenda kuvaa vizuri, waonekane. Madada piskali, yani ndo piskali inaonekana pale, mabradhameni, mabradhameni kweli. Uliwezaje kucheza na hiyo mindset mpaka ukaweza kuikwepa, kuiescape?
Kiukweli kwenye maisha yangu ya chuo sikuwa sana mtu wa clubbings na vitu kama hivyo.
Umelelewa kwenye dini?
Yeah, somehow.
Kwa hapa nazungumza na mcha Mungu kidogo.
Yeah, kwa hiyo sikuwa sana kwenye hiyo life ya hiyo other side.
Yeah. Okay. Hii ndio ilikusaidia kiasi. Okay. Na hiyo ni ujasiriamali uliofanya kwa kipindi cha likizo tu hicho kilivyoisha, au ilikuwa kila likizo unafanya hivyo?
Hiyo ndo mara ya kwanza niliyofanya katika mwaka wa mwisho wa masomo.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyorudi chuo, alafu kumaliza nilivyorudi sasa mtaani, ndo nikaanza tena kuendelea na hiyo business. Kwa hiyo nilivyorudi nikaendelea tena na hiyo business. From there nimekuwa nikifanya nyingi nyingi, cause yani napenda sana ujasiriamali.
Okay.
Though nilipomaliza nilipata ajira, lakini sikuacha kuendelea kufanya ujasiriamali.
Mwingi mwingi hivi business nyingi ulikuwa unafanya ipi na ipi? Tuna hiyo ya miamala nyingine?
Baada ya miamala nikawa nauzaga nguo za watoto, nikafunguaga duka la restaurant chakula, nikafanyaga saluni.
Okay. Hizo zote ulikuwa unafungua zinafanya kazi kwa pamoja, au ulikuwa unafungua hii ikifikia na achana na hii nakuja hapa?
Yeah, nilipo kwa sababu nipo kwenye ajira. Kwa hiyo nilikuwa naangalia nikawa nafungua moja kama hiyo M-Pesa nilifanya kwa kipindi fulani ikani discourage kwa sababu ya usimamizi.
Yeah.
Kwa hiyo nikaachana nayo. Nilivyoenda kwenye chakula nikawa na supply ofisini nilipokuwa nafanya kazi. Lakini pia ukawa tena issue usimamizi, cause unakuwa ofisini saa nyingine unatoa oda wapeleke sehemu kadhaa, wanalalamika hawajapata watu kwa wakati. Nikaona issue usimamizi, nayo nikaachana nayo kwanza.
Yeah. Kwa hiyo ikawa unagusa ukiona hapana, hapa haiwezekani. Kikubwa kinachokubana ajira.
Yeah, ilikuwa sipati muda.
Kipindi hicho ulikuwa unafanya kazi kwenye shughuli zipi? Ni zile zile ulizosomea au ni nini?
Nilikuwa benki nafanya kama mhasibu.
Kama mhasibu, mtunza mahesabu.
Yes.
Hamna kitu kizuri duniani kama kuchezea hela za wenzio. Wewe, la sana. Yaani kuna mtu anatoka anatafuta huko jasho linamtoka anakuja anakupa unazihifadhi. Unacheza nazo hivi. Wakati unafanya hivyo vote na ulikuwa unashindwa kuvisimamia mpaka unaamua kufunga kuanzisha kingine kwa sababu tu ajira ilikuwa imekubana. Hapo ulikuwa unafanya kazi wapi?
Nilikuwa niko benki na pia katikati hapo nilikuwa nishaenda other institution ambayo nilikuwa nafanya kama mhasibu.
Kwenye benki ulikuwa unafanya kazi gani hapo?
Nilikuwa head office kama clearing officer.
Okay. Kwa hiyo ndio ilikuwa inakubana ukawa unashindwa kufanya zile shughuli zako kwa miguu miwili manake.
Of course, because benki ni kazi za kwenda asubuhi, unarudi jioni. Pia katika kipindi hicho pia nikawa nasoma masters.
Okay.
Kwa hiyo nikawa muda ukawa ni changamoto hapo.
Mimi naona kama wewe mtu ambaye kuna kitu unakitafuta, unasoma, unapata kazi, tena unaendelea kusoma. Mimi nikishapata kazi ujue ndo oya tayari hapo, mimi nasubiri mshahara tu. Kwa sababu wanasema tunasoma ili tupate kazi, maisha yaende vizuri, au tunasoma ili tufahamu vitu ili tufanye shughuli fulani kujiendeleza maisha yetu. Wewe ushafikia kwenye hiyo level afu endelea tena kusoma ili iweje?
Elimu haina mwisho, alafu pia nienda kusoma masters in business administration.
Okay.
Cause nilikuwa na lengo la kuja kukua kujiajiri. Kwa hiyo niliona nikienda kusoma pia naweza nikaongezea knowledge zaidi kwa ajili ya future use.
Sawa sawa.
Yeah.
Mtazamaji wa ITV Super Brand, bado unaitazama Jagina. Kama ambavyo nimekuambia niko eneo la Goba, nipo na dada yangu wa kumuita Neema, au sio bana? Tunapiga story nyingi sana sana kuhusiana na njia zake alizopita mpaka hapa alipofikia kwenye ujasiriamali anaofanya mpaka hapa alipofikia kwenye Ned Company. Wakati unafanya kazi kwenye hizo taasisi, benki pamoja na hizo taasisi nyingine ambazo ulisimama kama mhasibu na at the same time ulikuwa unafanya biashara, kuna utamu ulikuwa unauona sehemu wapi alikuwa patamu? Kwenye kuajiriwa kupata ile hela au kwenye hizo biashara unazofanya wajitengenezea mwenyewe?
Of course kwenye ajira ni hela ambayo iko constant kwamba kila end of the month una uhakika kwamba utaipata. Kwenye kuajiriwa niliona kwamba kutakuwa kuzuri kama nikisimama kwa miguu yote miwili. Kwa hiyo niliona kwamba utamu utakuwepo, lakini kama pale nitaingia vizuri.
Sure.
Kwa hiyo niliona kuko na future nzuri zaidi huo upande mwingine. Ingawa at that moment ajira ilikopo nayo ni nzuri.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa hiyo ukaona bora ujiajiri, ndoto yako ambayo ulikuwa nayo kitambo, unafanya kazi kwa muda mfupi.
Yeah. Yes.
Ulifanya kazi kwa muda gani katika hizo zote taasisi zote? Maana ulikuwa na ndoto yako ile.
Yeah.
Yeah.
Nilifanya kwa miaka 7.
Miaka 7.
Yeah.
Wow. Baada ya hapo?
Kwa hiyo baada ya hapo ndo wazo la kuacha kazi lilikuwa kichwani kwangu muda mrefu sana. Kwa hiyo katika iko kipindi nikawa tena na familia na ndo nimeingia tena kwenye ndoa. Kwa hiyo nikaona kama yani muda unakuwa mchache sana. Kusema kwamba nifanye tena, nifanye ujasiriamali, amini nijiajiri huku niwe na ajira huku tena na familia. Kwa hiyo nikaona bora ni drop kimoja then ni concentrate kwenye kujiajiri na familia. Kwa hiyo nilipiga moyo konde tu, na pia support ya mwenzangu mume wangu nilivyomuelezea, of course mwanzoni haikuwa rahisi sana kukubaliana nalo, lakini baadaye nilipokubaliana na kupata support kwa yeye yuko kwenye ajira. Kwa hiyo mwanzo haukuwa mrahisi kivile, lakini kutokana na support nyingine unapata kwa familia, kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda mambo yanakuwa yanaenda vizuri.
Okay. Na hakukuwa na changamoto zozote mwanzoni wakati unaanza sasa umeacha kazi ndio unaanza kusimamia ndoto zako?
Zilikuwepo cause ndo pale nikopo ndo nimehamia kwenye biashara ya keki.
Yeah. Keki.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukapitisha like a week hujapata orders. Kwa hiyo kunapita mwezi ile income haifiki ile ambayo ulikuwa unapata ofisini. Kwa hiyo kuna discouragement kama hizo. Lakini kwa sababu umeshaamua, kwa hiyo mwisho wa siku unaendelea. Na kwa sababu nilikuwa nimeshaamua hivyo, kwa hiyo hata ile hali ya kuendelea kuapply kutafuta tena kazi kaa tena pia haipo. Na pia kazi ni kupo tena ngumu kupatikanika. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaamua concentrate kabisa kwenye kujiajiri.
Idea ya keki ilikujeje? Maana wanasema kila mtu anafanya kitu kile anakipenda kwenye ujasiriamali. Mimi ukiniambia nifanye biashara mwenzio saizi mimi nitafungua tu hoteli. Mimi napenda kula, wewe hamna kitu kingine, nisiwe muongo. Wewe ulitazama nini kwenye keki na ukaona hii mimi niondoke nayo sasa ndio itakao nitajirisha mimi keki? Yes, nini ulikiona kwenye keki?
Katika ile kusearch ni fit wapi, as nimesema nimefanya tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo kipindi kati niko kazini, hizo za vyakula na zote nilizozifanya ambazo ikopo zinahitaji usimamizi wa mtu. Katika kufikiria fikiria nikaona business ya keki ninaweza nikaifanya hata kama nikiwa kazini.
Yeah.
Kwa sababu ninaifanya pale ninapopata order.
Kwa hiyo haina ile kwamba nikinunua nguo kuweka dukani mara fashion imeisha, kwa hiyo inakuwa ni hasara, au vyakula nimepika watu hawajala ni hasara. Lakini keki material yatabaki tu, nikipata order ndo napika natoa kwa mteja. Kwa hiyo nikaona it's easy kuifanya hiyo business. Kwa hiyo from there nilivyoamua hivyo nikaanza nikatafuta sehemu nikaenda nikasoma. Nilivyosoma nikaanza sasa kufanya hiyo business.
Kwa umesomea kabisa kutengeneza keki.
Yes, nilienda darasani kabisa nikaja.
Hongera sana.
Asante.
Maana wengine tunatengenezaga kwa mimi ukiniambia leo nikupikie kande nitapika kwa sababu nilimwonaga mama anapika. Kuna watu wamesoma kabisa wanaelekezwa, si weka mahindi hivi. Yani kuna vitu wanasema nini ingredients. Wanatakiwa uvichanganye viwe hivyo. Sawa. Mara baada sasa kuingia miguu miwili yote kwenye keki ndio shughuli yake ya kwanza kusema mara baada ya kuacha ajira. Aha, na ulikuwa unawaza tu la keki tu au ulikuwa unawaza kwamba nitafanya keki lakini kuna kingine? Kwa sababu wakati unasoma ulikuwa unasoma unajua nitaenda kuajiriwa lakini nitajiajiri. Na imani pia wakati unawaza wazo la keki ulikuwa na wazo lingine maybe, na lilikuwa lipi? Na imani hiyo. Kwa sababu unakuona ni mtu ambaye ulikuwa unachungulia mbele zaidi. Uliipa nafasi keki peke yake au keki ilikuwa na mwenzie?
At the moment nilianza kama bakery as nilikuwa nauza keki na mikate na bites zote.
Okay.
Kwa hiyo nikafanya for some times. Baadaye lakini nilivyoona nikaona kama ambavyo vinatoka zaidi na vinanipa faida zaidi ni keki. Kwa hiyo nika drop hiyo mikate na hizo bites nikawa nafanya tu kwa order, nikawa sio kwa display wala nini. Kwa hiyo nikawa naendelea na keki. Lakini wakati naendelea kufanya keki nikaona kuna wateja wanakuja labda wananiuliza kwamba na birthday ya mtoto, lakini nataka mtu ambaye anaweza kanifanyia na kupamba. Ninaweza nikapata wapi? Kwa hiyo nikafikiria kwa nini nisiongezee na upambaji kwenye biashara yangu. Kwa hiyo from there nikaamua tena kutafuta darasa.
Okay.
Kuna watu wakawa wametangaza darasa mtandaoni, nikaona, nikaenda tena kusoma kwa wiki 2 darasa la mambo ya kupambaji.
Okay.
Kwa hiyo nikaenda kujifunza upambaji. Kwa hiyo sasa nikawa nafanya keki, nikawa nafanya na upambaji.
Sasa.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana upambaji ulikuja kwa sababu mtu anakuja kutengeneza keki afu anakuambia nahitaji mtu wa kupamba. Kwa hiyo ukajiongeza mwenyewe. Wanasema kwenye changamoto ndo fursa. Kama ulikuwa hujui, changamoto ya mtu ndio inayokutajirisha. Hilo libebe, wala hata usiogope. Kaangalia mwenzio, watu wanakuja kutengeneza keki lakini wanahitaji mapambo. Mimi mwenyewe naweza nikafanya. Muda gani ulienda kusoma na ilikuchukua, ili kugharimu kiasi gani pengine, sio kwa maana ya pesa. Yaani kuna nini ambacho ilikugharimu katika kuchukua masomo haya ya upambaji? Kwa maana muda, yes, na labda kuna kitu ulijisacrifice kwa ajili ya kuhakikisha najua hiki. Yeah.
Yeah, muda cause ni wiki 2 na usitoshe hapo niko na familia, kipindi hicho na watoto ni wadogo, kwa hiyo una sacrifice mtoto kumwacha peke yake nyumbani, cause kupo darasa ni masaa kadhaa, asubuhi mpaka jioni. Sometimes unapata order hizo za keki, kwa hiyo inabidi usacrifice ili ukasome kule umalizane na kozi je uendelee huko. Kwa hiyo kuna vitu unakuwa umesacrifice.
Yeah. Kwa kutokea hapo ndo ukaanza kutengeneza keki na una masuala ya upambaji.
Yeah.
Kwa hiyo ni keki na mapambo tu au kuna kitu kingine unakifanya?
Okay, nimebase sana kwenye mambo yote ya events. Kwa hiyo kwenye events pia tunakutana pia na mambo ya gift. Cause mtu anaweza akaja akamwambia anataka keki, lakini anaweza sema tunaweza nikampelekea labda ni kwa ajili ya girlfriend wake, labda anaweza nikampelekea nini? Kwa hiyo nampa idea, labda anaweza kumpelekea na maua au kumpelekea na zawadi kadhaa. Kwa hiyo pia nina gift shop.
Okay.
Kwa hiyo hapo kuna nakupa idea mteja kama unahitaji zawadi, kwa hiyo nakusaidia kupa idea za zawadi.
Unatupa kidogo darasa kwamba hii zawadi unampelekea ni nani? Ina maana hii.
Yes.
Halo, safi sana.
Kwa maua, ya maua, kuna hivi vikombe labda unataka umpelekee mama, baba, vimeandikwa maneno kadhaa pia hivyo, zote hizo tunafanya.
Okay. Na hiyo yote ni idea yako.
Yes.
Sawa sawa. Kuna sehemu ambazo unafanyaga kazi yani away kutokea hapa, labda sio tu Goba kwenda labda Kinondoni, Dar es Salaam tu, mkoa mwingine labda watu ambao wanafanya nao kazi.
Yeah, nishasafirisha keki sehemu nyingi tu, nishapeleka Zanzibar, nishapeleka Dodoma, nishapeleka Arusha, nishapeleka Mwanza. Kwa hiyo hata huko mikoani cause wanaona kwenye mtandao, then wanakuamini, wanakupatia order, nawafanyia, then nawasafirishia na zinafika salama kabisa.
Mimi watu wangu Ni wadau wa habari, wadau wa muziki, burudani na vitu kama hivyo, kwa sababu ndio maisha ninayoishi. Ila nikisema wewe sasa nataka kujua wadau wako ambao una hang nao, yani kwamba hao ndio watu wangu, hao wakipata shida mimi mwenzenu nakufa njaa. Design kama hao.
Nadhani nadili na watu wote, kuanzia watoto, vijana, watu wazima, watu wazee, kwa sababu kila mtu ana celebrate birthday.
Yes.
Kila mtu itafikia kipindi ataolewa.
Kuna mantiki za mjini wanasemaga birthdays na watu special. Keki pia ina watu special. Ndio maana nimeuliza unadili na watu gani? Kwa sababu kuna mtu anakuambia mimi nafanyaje birthday bana? Mimi mtoto wangu atafanyaje? Au yani anaamini kwamba vile ni vitu vya watoto.
Hapana. Ni
Ndio nataka tujifunze hapo, wengine tunatazama. Yes.
birthday cake ni njia ya kumuonyesha mtu upendo. Kwa hiyo nadhani kila mtu anahitaji kupendwa. Kwa hiyo unapomfanyia mtu kile kitu ni kumuonyesha upendo. Kwa hiyo ni kila mtu ana deserve kufanyiwa birthday. Sio lazima kufanyiwa birthday as sherehe, kumpelekea tu ile keki.
Keki ina maana kubwa sana eh?
Yeah.
Natakaga kufahamu mimi nikichukua keki nikampelekea mtu inakuweje, na ni mtu gani na kwenye event ipi natakiwa nipeleke keki? Labda tuashumu mshikaji wangu labda mke wake amejifungua, naweza nikampelekea zawadi ya keki.
Kabisa.
Wow. Ha?
Mgonjwa anaumwa unaweza kumpelekea get well soon.
Okay.
Waliojifungua kama hivyo ulivyosema. Thanks. Kama mtu amefanya jambo zuri unatamani kumwambia asante, unaweza kumpelekea keki.
Okay.
Kama mtu umemkosea unahitaji kumwambia sorry, unampelekea keki. Kwa hiyo keki inaongea mengi.
Yo.
Kwa hiyo inaweza ikawa mbadala wa kile kitu unachotaka kukipresent.
Okay.
Yeah.
Mimi nilikuwa najua bwana keki ni kwa watu tu ambao wana birthday, harusi na vitu vingine kama hivyo hapo. Kumbe ina maana kubwa sana keki. Unaweza ukampa mtu yeyote kutokana na tukio lolote kwa sababu wewe unataka kudedicate kitu gani. Sawa. Utengenezaji wa keki kuna changamoto zake pia. Kiujumla sio kwenye keki, hata hizi shughuli zote unazozifanya. Changamoto ambazo Neema anakutana nazo ni zipi?
Changamoto kwanza kwenye bei za malighafi. Kama sasa hivi mlipuko wa bei wa vitu ulivyo sasa hivi. Hapo hapo ukimwambia mteja kwamba mwaka jana ulimuuzia keki shilingi 40,000 unataka umwambie sasa hivi 45,000, anaona ni kubwa sana. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana kwenye bei.
Yeah.
Kwa sababu mtu anakuambia si unga tu na mayai, lakini kwamba hajui kwamba ina vitu vingi, yes, ya muda unaotumia.
Yes. Vinavyochanganywa.
Kwa changamoto kubwa ni kwenye bei. Ya
Watu gani wanaokuja sana kwako? Kwa maana watu wa design gani? Maharusi sana au birthday sana?
birthdays ndo nyingi zinafanya. Ya harusi kwenye kipindi cha kuanzia mwezi wa 9 mpaka Novemba huwaga ndo zinakuwa nyingi nyingi orders.
Okay.
Yeah.
Unatamani kuacha watu ambao watakuja kuwa kama Neema mwingine. Na imani pia unatamani Ned isije kuwa Ned tu ambayo itaishia hapa, Ned kubwa. Unafanya mikakati gani kuhakikisha haya yote yanaweza kwenda sambamba? Kwa maana kwamba kuna watu unawachia hii knowledge au ndo Ned as a Ned, ikishatokea Ned kamaliza ndo basi tena?
Yes, kuna madarasa natoa kushare knowledge nilokuwa nayo. Na page inaitwa Ned Baking School. Kwa hiyo nafundisha kwa muda wa wiki 2 madarasa yapo.
Unafundisha kwenye niamini kwenye mtandao au ni mtandaoni au na physical?
Physically wanakuja hapa wanasoma.
Na madarasa yakoje? Yaani muda gani wanaingia na kozi inachukua muda gani pia?
Niko na darasa la full day ambao wanasoma 1 week, wanasoma saa 2 mpaka saa 11 jioni.
Yes.
Alafu niko na darasa la 2 weeks ambao wanasoma half day, wanasoma saa 2 mpaka saa 7 mchana.
Tofauti yao ni nini hao?
Tofauti hao wanaosoma half day ni masaa machache, kwa hiyo wanachukua 2 weeks because hawezi kusoma the whole day.
Ah, okay. Na kuna sababu ya kumfanya mtu asome half day na full day? Yaani kwa maana labda huyu anasoma full day kwa sababu ya kitu fulani inamfanya asome full day.
Yeye mwenyewe ndo anakuja anakuambia mimi labda muda wangu ni masaa 4. Kwa hiyo unamwambia either kama ana muda unamwambia unaweza kusoma full day, utasoma kwa 1 week kwa sababu utakuwa na masaa mengi ya kusoma.
Okay. Sure.
Ambaye anasema ana masaa machache basi ndo tunasoma half day, ila anasoma for 2 weeks.
Okay.
Yes.
Hongera sana kwa hilo na nafurahi sana watu wakiwa wanakwenda wanaacha hizi legacy, kwa sababu tunaona kuna watu wengi sana tunawasifia, bwana mtu fulani anafanyaga kitu fulani, lakini akiondoka yeye hamna kitu, ndio inakuwa imetoka tena. Lakini kama hivi tunaacha legacy, tunafanya hivi vitu kama hivi, inaonyesha jinsi gani tuko tayari kutengeneza vizazi vingine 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 na vikubwa sana.
Ni kweli.
Yes. Unasema kwenye kila mafanikio ya mwanamke hasa aliyeko kwenye ndoa kuna mwanaume. Nimekusikia sikia unagusagusa hapo, unasema shemeji kidogo nini alikuwa anagusa anajazia hapa anafanya nini na nini na nini. Ina maana yeye ni mtu wa Kidogo au naye ni mhusika? Labda tukizungumzia mkurugenzi Neema, mkurugenzi msaidizi.
Ni yeye.
Ana participate kiasi gani kwenye haso zako?
Okay, ana participate sana sana sana.
Yeah.
Kwanza namshukuru mno kwa sababu kama kipindi niko na mtoto mdogo, of course na mtoto mdogo ana mwaka mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kipindi unakupata orders labda za harusi inakupo ni nyingi sana. Lakini pia mtoto naye anahitaji uangalizi.
Sure.
Kwa hiyo anakuwa ananisaidia especially mida ya usiku. Kwa hiyo kuna muda fulani inabidi akae na mtoto kidogo, mimi huku nimalizane na order za keki. So sio wanaume wote ambao wangeweza kufanya kitu kama hicho.
Sure.
Kwa hiyo ananipa support mno. Kuna sometimes kuna deliveries ambazo zinatakiwa zifanyike, labda mimi nashindwa kufanya, yeye ananisaidia kufanya.
Okay.
Na pia kuna muda mwingine ananiletea orders za keki, labda za marafiki zake ofisini huko wana harusi, ananiletea orders. Kwa hiyo yani anapata support kubwa sana kutoka kwake.
Wanasema kwenye mafanikio ya mwanaume pia kuna mwanamke, na mafanikio ya mwanamke pia kuna mwanaume, hata kidogo. Wanawake wanatunyoosha, wanatutekaga vitu fulani hivi. Mimi nikushukuru sana mtazamaji. La mwisho tu Neema, kwa mtazamaji anayekutazama hivi sasa, kijana mwenzie hususani wa kike anayekutazama hivi sasa, una lipi la kumwambia anakutazama wewe kama kioo kwake?
Mimi ningependa kuwashauri kwamba tusiwe na yale mawazo, si niseme ya kizamani, kwa zamani ajira zilikuwa ziko nyingi sana. Kwa mtu unasoma huku unafikiria kwamba nikimaliza tu niende kuajiriwa. Kwa tuache hiyo mindset. Tuanze kufikiria nje ya box kwamba uko chuo fikiria kwamba ukimaliza hapo, okay, nikikosa ajira nitafanya kitu gani? Ili pale unapomaliza chuo usije ukawa discouraged ukija mtaani kwa kuta mambo yako tofauti. Kwa hiyo ukijituma kila kitu kinawezekana na unafanikiwa kwa kumshirikisha Mungu na kupiga kazi.
Kwa kumshirikisha Mungu na kwa kupiga kazi. Hiyo ndo punchline ambayo mimi naondoka nayo leo kutokea mitaa Goba jijini Dar es Salaam. Oya, mshirikishe Mungu katika kila jambo, afu fanya sana hilo jambo kwa bidii, utafanikiwa. Naitwa Jagi Boy Twalib Nassor, kwa niaba ya wote walioweza kusababisha Jagina kwa siku leo. Uwe na utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa Super Brand ITV. Bye bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.